Bwana Yesu asifiwe, ndugu wasikilizaji. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ameachilia neema na kibali kuiona siku ya leo na usiku wa leo. Basi Mungu ametupa neema ya kujifunza ujumbe wake ukiwa na kichwa cha somo kinachosema shika sheria ya Mungu upate kuwa salama. Shika sheria ya Mungu upate kuwa salama. Tumshukuru Mungu. Asante mfalme wa amani, tuna kila sababu ya kushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana kwa ajili ya uzima ambao Mungu umeachilia kwetu Bwana. Tazama wakati huna masaa kama haya Mungu, tunakwenda kujifunza ujumbe wa neno lako. Tunaomba Mungu tusaidie. Baba, tupe ufahamu wa kulielewa neno lako Bwana. Msikilizaji anayesikiliza Bwana usiku wa leo, Mungu mpe kibali cha kujua neno hili Bwana. Ninaamini kwamba Mungu huwezi kutuacha watoto wako Bwana. Tunatamani kujifunza na kuelewa neno lako. Kwa damu yako Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wasikilizaji, Mungu ametupa neema ya kusikiliza ujumbe wake wenye kichwa cha somo kinachosema shika sheria yake upate kuwa salama, au kwa maana nyingine, zingatia maagizo ya Mungu ili uwe salama katika maisha yako unayoishi leo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi katika dunia ya leo wamemsahau Mungu, tumemsahau Mungu. Tumemsahau Mungu ambaye ametuumba. Tumemsahau Mungu ambaye ameachilia uzima kwetu. Tumemsahau Mungu ambaye ametubariki kwenye nyanja mbalimbali. Wengine wamebarikiwa kwenye upande wa siasa, wengine wamebarikiwa kiuchumi. Mungu amewapa baraka kwenye familia zao, lakini tumemsahau Mungu. Tumemsahau Mungu kumtumikia. Mungu ametubariki katika maeneo tofauti. Kwa kuwa Mungu ametupa baraka, tumesahau hata kumtumikia yeye. Tumeacha kumtumikia yeye, tunatumikia miungu mingine. Tumeacha kumtumikia Mungu kwa njia ya vile ambavyo Mungu ametubariki. Tumemsahau Mungu. Tumemsahau Mungu. Lakini neno la leo linatukumbusha kwamba tushike sheria zake ili tupate kuwa salama. Ndugu zangu, tunapozingatia maagizo na kanuni za Mungu, ndipo tunatengeneza wigo mkubwa wa kuwa salama. Tunatengeneza wigo wa kuwa jirani na Mungu, ambaye Mungu ndiye anayetoa kibali. Mungu ndiye anayetupa uzima huu tulio nao. Lakini inapofika wakati tunamsahau Mungu, kumtumikia Mungu na vitu vyetu tulivyo navyo, kumtumikia Mungu na karama ambazo ameachilia, kumtumikia Mungu na namna Mungu alivyotubariki, ni hatari. Nasoma maandiko kutoka kile kitabu cha Zaburi 50 ule mstari wa 22. Neno la Bwana nasema, yafahamuni hayo ninyi mnaosahau Mungu, nisije nikawalalueni, asipatikane mwenye kuwaponya. Ndugu zangu, neno linatuambia wazi kwamba yeyote anayemsahau Mungu, Mungu anatoa rai kwamba asije katulalua, asije katupiga, asipatikane mtu wa kutuponya. Mungu yeye ndiye msemaji wa mwisho, ndiye mponyaji wa mwisho. Hakuna mwingine awezaye zaidi ya Mungu. Na Mungu anatuambia usiku wa leo, asije akatulalua, asipatikane mtu wa kutuponya. Ndugu msikilizaji, kwa nini tusimtumikie Mungu? Kwa nini tusifuate kanuni zake? Mungu anakuambia usitende dhambi, lakini unatenda dhambi. Umeambiwa acha umalaya, unaendelea na umalaya. Lakini neno linasema anayemsahau Mungu asije kalaluliwa na Mungu, asipatikane mtu yoyote wa kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tuchukue hatua. Tuchukue hatua ya kuzingatia kile ambacho Mungu anatuambia. Na ukisoma Methali ile sura ya 2 mstari wa 21, neno la Bwana linasema, maana wanyofu watakaa katika nchi na watakatifu watadumu ndani yake, bali waovu watatengwa na nchi, Nao wafanyao hila watang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposhindwa kumtumikia Mungu, tunaposhindwa kuzifuata sheria na kanuni za Mungu, Mungu anasema wazi kwamba waovu watatengwa na nchi, nao wafanyao hila watang'olewa. Kuna kung'olewa, wapendwa. Tunapofanya visa vya kuto kumtumikia Mungu, tuna visingizio vingi vya kuto kumtumikia Mungu, ndipo Mungu anasema kuna kung'olewa, kuna kutengwa. Ndio maana wakati mwingine unakuta kila ukienda watu ukubaliki na watu, kila ukienda watu wanakukataa. Ni kwa sababu umeisahau sheria ya Mungu, ni kwa sababu umemwacha Mungu wako. Chukua hatua, chukua hatua ndugu yangu, ili kusudi uwe salama, ili kusudi uwe salama hata siku ya mwisho mwana wa Adamu atakapokuja, Mungu mwenyewe atakapokuja akukute uko salama. Ndugu zangu, tunakumbushwa tutii kanuni na sheria za Bwana, tutii kile ambacho Mungu anatuambia. Hata tukisoma kitabu cha mtumishi wa Mungu Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, neno la Bwana linasema, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. 20. Bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. 19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Haleluya! Neno liko wazi, neno liko wazi wapendwa. Ukikataa kumtumikia Mungu, ukikataa kumtumikia Mungu na kufanya maasi na kutenda dhambi, dhambi ya wizi, dhambi ya ulevi, dhambi ya uchawi, kuua watu, neno la Bwana linasema kuna kuangamizwa kwa upanga. Maana Bwana mwenyewe anasema. Lakini 19 anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tukikubali, nikikubali kutii sheria za Bwana tutafaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mema ya nchi ni mema gani anayoyazungumzia Bwana? Tutakuwa wazima, tutabarikiwa, kila tutakapokwenda tutakubaliwa, kila nchi tutakayoikanyaga tutapokelewa kwa sababu ya kutii. Utalima mashamba, utavuna, utafuga, utapata mazao ya ufugaji, utafungua biashara, utabarikiwa kwa sababu ya kutii sauti ya Bwana. Ndugu zangu, tuchukue hatua. Ndugu zangu, tuchukue hatua, hamna namna. Tumtumikie Mungu, tumtukuze Mungu ili kusudi mwisho wa siku tuweze kuwa salama. Tuombe. Asante Bwana majeshi, asante Bwana kwa ajili ya ujumbe wa neno lako. Baba, ninasema asante Mungu, maana umenitumia kama chombo Bwana. Ni mtumwa nisiye na faida, mfalme. Baba wa rehema, neno hili ambalo Mungu limepita likafanyike baraka kwa kila mmoja mmoja. Jehova, ninaamini ya kwamba Mungu huwezi kutuacha. Ninaamini ya kwamba Mtakatifu huwezi kutuacha Bwana. Tembea na kila mmoja mmoja, tembea na mama yule, baba yule, kijana yule ambaye amesikiza neno hili Bwana, likafanyike baraka kwake Bwana. Ninakwenda kinyume na kila roho za upinzani, ninampiga adui ambaye ananyang'anya neno ambalo Mungu umelipanda wewe Bwana. Asante Yesu Kristo, tupe macho ya rohoni Bwana, tujalie macho ya rohoni, mfalme wa amani. Ninakwenda kinyume na kila roho ya upinzani kwenye huduma katika jina la Yesu Kristo. Waliosikiza neno lako Bwana, watakaosikiliza Bwana, ukafanye baraka kwao Bwana. Neno hili Mungu likatengeneze maisha yao Bwana. Tunaamini ya kwamba Mungu huwezi kutuacha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kushukuru, amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu na msikilizaji wa vipindi vyetu, barikiwa sana.